Wananchi wa mtaa wa Ilolo Mashariki, kata ya Sinde jijini Mbeya wamekumbwa na taharuki kubwa baada ya mwanamke aliyetambuliwa kwa jina la Shani Yohana kutuhumiwa kwa mauaji ya wanawe wawili na kuwajeruhi watu wawili akiwemo mwanawe mkubwa pia na dada yake.
Ameua watoto auawe na yeye. Yaani na yeye auawe kabisa. Ameua watoto. Hatukubali. Hiyo sio haki hiyo. Hiyo sio haki. Auawe na yeye.
Sauti za wananchi waliojawa na hasira baada ya mwanamke aliyetuhumiwa kwa mauaji akitolewa ndani ya nyumba yake na kupelekwa polisi. Ngambi Kulaba ni mwenyekiti wa mtaa wa Ilolo, anaeleza mkasa mzima wa tukio hilo la aina yake lililotokea mapema asubuhi.
Mimi kama mwenyekiti wa mtaa huu niwape ka historia kwa kifupi. Nilikuwa nyumbani pangu na vijana karibu wawili. Akaja mama mwenye nyumba kwamba mwenyekiti, twende huko kuna mauaji. Kwa mimi nikafika hapa nikaangalia kweli kwenye dirisha nikakuta kweli tatizo. Nikaanza kuhangaika na kupigia polisi nini na nini. Ndio mahali hapo tulipofikia. Lakini baada ya hapo kuangalia ndani, huyu kumbe ni mama mtu, sasa hatukumfahamu usoni. Alilalia kifudifudi hivi. Sasa baada ya kumtoa sasa ndio tukagundua kumbe mama mtu ndio ameua yeye mwenyewe watoto. Kama mlivyomuona wanaondoka na yeye. Sasa katoto kamoja ndio hako mkaona mkabeba kamefia kwa kuna hapa ako kako hai. Kalijificha wapi? Chini ya uvungu. Wengine hao ndio wamekufa. Kwa hiyo zaidi na ikabidhi polisi hapa wanayo kuongea mawili. Ila kabla si kabidhi polisi, kitendo hiki ni kibaya sana. Na nakilani katika mtaa huu. Kama ni kichaa basi, lakini kama mtu mzima hivi hivi ni kitendo kibaya kichafu sana kabisa. Na tutazidi kufuatilia vizuri. Kwa nini amefanya hivyo? Asante sana.
Ndugu wananchi, habarini za muda. Poleni kwa tukio hili baya la kusikitisha. Naitwa Abdi Isango, kamishna msaidizi wa polisi, ni mkuu wa operation mkoa huu wa Mbeya. Jamani wananchi, kama ambavyo Mungu ametuumba, alituumba kwa lengo la kuja kuishi kwa upendo na amani mpaka pale yeye atakapotuchukua. Ni watake sana, hebu tuishi kwa upendo. Tupende kusamehe hasira zetu au kuzidhibiti hasira zetu. Kwa kweli ni tukio baya linalosikitisha. Jeshi la polisi tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunasimamia haki na watu wanaishi kwa amani na utulivu bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Una shida yoyote, umeona mwenzako amekufanyia ndivyo sivyo, njoo jeshi la polisi litasimamia upate haki zako. Lakini kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kujichukulia sheria mkononi au kufanya maamuzi ya wao kwa wao. Lakini maamuzi haya mara nyingine huwafanya hata wasiokuwa na hatia kuingia pale. Tunaona hapa sasa hivi tuna vifo vya watoto wawili. Kwa akili ya kawaida kabisa huwezi kusema kwamba mtoto mdogo anaweza kumuudhi yule mtu mkubwa. Inawezekana kulikuwa na maudhi ya wakubwa ambayo tumemwona huyu majeruhi na huyu mwingine tuliomtoa hapa. Lakini wameingia watoto kwa sababu tumeamua kujichukulia sheria mkononi. Tumeingiza na wasiokuwepo. Tuwaonye sana, sheria zimetungwa ili zitulinde sisi. Tukiziheshimu sheria tutakuwa salama. Tusipoziheshimu sheria hatutokuwa salama. Tukio hili peke yake, kwa mwenye akili na mwenye kutambua ataamini ni kweli kabisa. Kwa nini jeshi la polisi kila siku nasema tutii sheria na wala tusichukulie sheria mkononi? Kama ambavyo tunaona watoto wadogo, huyo mwingine si miaka 5, mwingine miaka 2, tunawaona kwa umri ulivyo mdogo. Wapi atakufanyia wewe kosa la kufikia hatua ya kumuua? Kwa hiyo kulikuwa na ugomvi ambao uko tofauti au chanzo kingine tofauti, lakini kwa sababu ya kuamua kujichukulia sheria mkononi ukawaingiza na wasiokuwepo. Kwa hiyo kuanzia tukio hili liwe fundisho kwetu sisi wote. Nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi inayoongozwa kwa misingi ya sheria na utawala bora. Na jeshi la polisi kwa kweli tupo wakati wowote kuhakikisha kwamba mnatendewa haki.
Sifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa ASP Ndimbwelu Mwalukasa, ni mkuu wa ushirikishwaji wa jamii wilaya ya Mbeya mjini, lakini vile vile ni kaimu mkuu wa upelelezi wilaya ya Mbeya mjini. Kwanza kabisa niwape pole. Niwape pole kwa hili tukio ambalo limetokea. Ni tukio la kusikitisha sana. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kuwakumbusha kwa mambo machache ambayo sisi kama wananchi, sisi kama wanajamii ya Mbeya, lakini vile vile wanajamii wa Tanzania tunatakiwa kuheshimu misingi ya sheria. Tumeona sasa hivi kuna wimbi kubwa la watu kuamua kujichukulia sheria mkononi. Mpaka sasa hivi hatujajua, hatuna uhakika, hatuwezi tukasema mtuhumiwa ni nani au ni nani ambaye sio mtuhumiwa. Tunaenda kufanya upelelezi. Taarifa mtakuja kuzipata baadaye.
Naitwa Yona Mwisango, katibu mwenezi wa kata. Ni kweli japo tukio silifahamu kwa undani zaidi, lakini kwa sababu limetokea ghafla, mimi nilikuwa nipo nyumbani pale, ghafla nikakuta mtoto wangu anakuja mara moja anakimbia kwamba analia, baba, kuna mtu anaua watu kule chini. Lakini baada ya kukimbia kwenye tukio, nilipofika nikakuta kweli watoto wawili wamelala mle ndani, wameshafariki tayari, na mama mmoja ameumia, ambaye alikuwa na, inasemekana kwamba alikuwa anawaokoa wale watoto. Yaani alikuwa anahangaika kuokoa, kwa naye amekatakata na mapanga yale kwa ajili ya kuwaokoa wale watoto. Lakini na inasemekana kwamba huyu aliyeua ni mama mzazi mwenyewe, na chanzo hakijafahamika kwa sababu hatujui kwamba ni nini kilichosababisha mpaka kutokea hiyo kupelekea kuua watoto wake mwenyewe. Na bahati nzuri nafikiri kuna mtoto mwingine watatu ni ana umri mkubwa kidogo, ndo akakimbilia uvunguni akajificha.
Kwa majina naitwa Asagwire, mimi ni jirani yake na hili tukio lililotokea. Nilipigiwa simu majira kama ilikuwa mida ya saa 3 kuelekea saa 4 kuwa pale kwenye nyumba yako kuna tukio jirani. Kweli nikawa nimetoka spidi kuja kufika hapa, kweli nikakuta kuna tukio hapa la kuuawa kwa watoto wawili. Ni kweli nikawa nimeingia ndani, nimeona watoto wawili wakawa wamefariki baada ya kukatwa panga. Kwa kweli hilo tukio kama nihuzunisha kidogo, lakini hatuna namna, kwa sababu kila jambo linapokuwa linatokea kunakuwa na sababu zake. Limetuhuzunisha, nafikiri hata wananchi wote waliosogea mahali hapa ni tukio la kushangaza zaidi, kwa sababu huwezi ukajichukulia hatua sheria mkononi na kuanza kufanya tukio kama hilo. Lakini pia niweze kutumia nafasi hii wananchi wenzangu, ni mbaya sana kujichukulia sheria mkononi. Kuwa hasira ni hasara siku zote. Hawakukosea sana waliozungumza huu msemo kuwa hasira ni hasara. Angalia sasa, kafanya tukio, kaua, anaua watoto zake ye mwenyewe, kitu ambacho ni kibaya zaidi.
Maenge, naitwa Mariam Maenge, natokea Ilolo, Igoma A. Ile tukio la siku ya leo, kwa mimi mama mzazi nimejisikia vibaya sana, kwa sababu mama hawezi akafanya tukio la kikatili kama hilo, kuwaua watoto wake. Ni jambo ambalo linatusikitisha wananchi wote, hatujapenda. Hatujapenda hata kwa watu wengine ambao wapo wanatusikiliza. Yaani sio vizuri, na tatizo hili lisiendelee tena.
Mpaka sasa bado haijafahamika sababu za mauaji hayo na mtuhumiwa amekamatwa, ambapo majeruhi akiwemo mdogo wa mtuhumiwa na mtoto mkubwa wa mtuhumiwa wamekimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Kutoka hapa mtaa wa Ilolo, kata ya Sinde, jijini Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnline TV.